Mudi njoo, Mudi njoo. Kuna wakati maisha bila kuforce ndugu yangu huwezi, una force tu.
Kabisa kabisa, vile vitu vikae sawa sawa ili mambo mengine yaende vizuri na vizuri bila shida.
Una force tu. Poa vile ambavyo inatakikana. Kabisa.
Sawa, mtoto mmoja hatoshi,
Uko poa? Hatoshi.
lazima tuongeze wengine.
Kwa sababu kuna wakati pia mkigombana unashindwa mgawane vipi. Lazima tuongeze na wengine.
Aongezeke, aongezeke. Sasa hivi sio ataitwa majina gani?
Au. Inategemea sasa watakuja wa kike wote au wa kiume au wa kiume wa kike.
Kwa sababu inaonekana hata jina limetoka kwenye AKA ya mama.
Kumbe.
Yaani herufi imetoka kwenye AKA ya mama.
Mbona kama imeingia na herufi ya anti wetu wa zamani? Mbona kama imeingia na herufi ya anti?
Anti gani tena?
Eh?
Mbona?
Flat tummy.
Halafu inawezekana unajua mbona hii inawezekana hii.
Mimi uliposema hivyo hapa hapa nikachanganua akili. Nikasema mbona kama zile herufi mbili zile zinawiana na aliyekuwa mfanyakazi wake la mtoto.
Yaani jina la bosi na alikuwa mfanyakazi wake zikiunganishwa inapatikana jina la mtoto. Sawa.
Mimi na akili wewe.
Bana, tuko na story ambayo inamhusu Nandy. Sami, Nandy kafanya kitu gani huko ambacho kimetufanya mpaka sisi leo wana gossip tuje na hii story inamhusu Nandy?
Bwana, sijui ni kweli tunatarajia ama vipi? Sisi tunatarajia mapacha kutoka kwa Nandy. Wale mapacha ambao waliwakosa mwanzoni kwenye ile ngoma ya Bai waliimba na najua nini na kitambi suit na hivi na hivi utaniletea mapacha, aliimbaje Billnass?
Alisema sijui na nini utaletea mapacha.
Ehe. Kwa hivyo huenda sasa bwana, ile ndoto ya Billnass na Nandy kuwa na mapacha ikatimia. Nasema hivi ni baada ya official Nandy kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba achana na hao mapacha tumboni, niambie umependa nini kwa huu wimbo na kwa nini unapenda nyimbo zangu. Achana na hao mapacha tumboni. Na kweli katika hiyo clip inaonekana kweli
Tumbo linakuwa kubwa.
Tumbo limeonekana fulani hivi. Yaani kama kalifosi kulibana na kile kijisketi kile, lakini bado tumbo linaonekana.
Tumbo la Nandy linaonekana kuwa ni kubwa.
Kwa hiyo tumebaki na akili moja tu, na hii sio akili mnemba, bali ni akili ya kujiuliza. Nandy ana mapacha tumboni?
Na kama hana mapacha, ule mwili apunguze.
Ila kanenepa.
Nandy ananenepa sana. Ule mwili,
Yaweza kuwa kweli labda ni mapacha wanakuja.
ule mwili kwa msanii wa kimataifa, international artist, haufai. Kwa kweli, ule mwili haufai. Ukitaka kujua ule mwili haufai, angalia wasanii ambao wana miili ile. Mara nyingi wanakuwa na muziki wa hip hop. Lakini kama unaimba alafu na mwili kama ule, basi hakikisha sauti yako wewe ni zaidi ya Celine Dion. Mfano mdogo, kuna msanii anaitwa Lewis Capaldi.
Ile wisi nani?
Lewis Capaldi. I need somebody to hear, somebody to love.
Somebody to love.
Kagale muonekano wake yule.
Unaonekana.
Yaani hajakaa ki mwanamuziki, yani muonekano wake hauvutii, lakini sauti ipo.
Ila ngoja tu mimi niangalie.
So yeye apunguze mwili Nandy, kama hana mimba, mwili wake upungue.
Ya, kweli. Kweli.
Sasa kama ni kweli jambo la mapacha liko serious, hapo, lakini hela si ipo. Hela ipo.
Hela ipo ya kulea mapacha.
Hela ipo.
Kwani shilingi ngapi? Alafu uzuri si kwamba halei yeye, analea mfanyakazi. Yaani anachokilea ni mimba tu. Si watoto wanalelewa na Memo.
Sasa mema ndo mama. Inabidi mama ndio awe na jukumu la kulea watoto wake. Yaani unazaa tu eti mtoto aje kulea mdada wa kazi.
Ndicho kinachofanyika sasa.
Sasa hiyo haiko sawa.
Kwa hiyo ndio maana ameona ni sahihi tu.
Haipo sawa hiyo. Yaani hiyo haiko poa kabisa. Yaani wewe
Muhimu si ni kwamba anaacha mahitaji ya watoto.
hata
Anaacha mahitaji.
kama mtoto atanyooshwa kwenye staili ya malezi ya momo, sio ya mama yake. Hiyo ndio kitu kibaya.
Oh.
Yaani wewe kama una mtoto umezaa na mwanaume wako, hata kama mko busy kiasi gani, basi kisha sometimes kwenye tours zenu mchukue mtoto. Yaani unajua hichi kipindi cha likizo, mchukue enda naye ili uepushe yale malezi ambayo nyinyi, unajua wewe mzazi una malezi yako unahitaji.
Ende naye.
Yaani unatamani mwanangu atamani siku moja akikua, yaani awe kama mimi au kama mtu fulani au kama mtu. Sasa yale malezi ili ayapate ni kuwa karibu na mama yake au baba yake au wazazi wake wote pamoja. Lakini muda mwingi mtoto yuko na mdada wa kazi. Sasa mdada wa kazi naye ana malezi yake.
Na hawa watu wawili hawa Billnass na Nandy, hata kama wakiamua kusafiri na naye, lazima tu dada wa kazi awepo. Yaani bado ni yale yale tu. Bado ni yale yale. Yaani unaweza kushangaa tunamwona hata naye amekaa city, hata amekaa karibu na dada wa kazi.
Yule si ndio?
Kwa ni yale yale tu. Kwa hata kama wakiamua kwenda na mtoto vacation, lazima dada pia awepo. Kinaonekana kile kinandi kile kivivu cha kulea kile.
Mvivu wa nini?
Wa kulea.
Sasa kwa nini anabeba mapacha?
Si anajua kuna mlezi? Yaani ukiona mwanamke ambaye asilimia kubwa akisha kuwa na watoto anawasambaza kwa ndugu ama anaachia mfanyakazi, huyo ni mvivu wa kulea. Na sidhani kama mtoto kampa sifa ya kuwa mama bora. Mama bora sio kulea mimba tu na kuzaa, pia kulea mtoto mpaka ahakikishe anakuwa anataka kujitegemea. Huo ndio umama bora. Kuna wakati pia kina baba hatuwalaumu, sababu baba ndio mwenye nafasi kubwa ya kutafuta sana, hata kama mama ni mtafutaji, lakini waga tunatakiwa tuhakikishe mama, hata kama uko busy kiasi gani, hakikisha unatenga muda, unafidia na muda wa baba kukaa na watoto. Sasa baba yuko busy, mama yuko busy. Kwa hiyo hivyo ukiona hivyo, mama ni mvivu wa kulea. Kuna watu wengine wanajua tu kuzaa, baada akishaachisha tu mtoto kwa bibi, kwa dadangu, sio kwa anti yake, sijui ameenda sio na baba yake. Huo ni uvivu wa kulea, ndivyo ilivyo kwa Nandy. Na kama siku ikitokea memo kaondoka, utashangaa Nandy anapelekwa kwa babu yake mzee Mfinanga.
Babu kwamba ndo akasimamie mtoto anakuwa vipi. Lakini bwana, kwenye issue nzima ya Nandy kusema kwamba yeye ana mapacha wanakuja sijui na nini, watu wengi wanaongea oh, mapacha itakuwaje sasa na mzee Billnass na ndo yeye au kuna mwingine.
Yes.
Sio baada ya yale mambo fulani kutokuwa sawa pale tu au shida ya mapacha yeye ni mtu mwingine labda na nini, lakini haiko hivyo. Haiko.
Mbona kama sijakuelewa, kama umetafuna maneno hivi.
Yaani kuna watu wanasema hii issue nzima ya Billnass na Nandy kutokuwa sawa na hili jambo la mapacha, mbona kama vimekuja vyote kwa ghafla?
Alafu hatuvielewi vinatuvuruga.
Au ndo yale umezaa na mwanamke wako kabisa wa ndoa, afu unamuuliza mtoto mbona hajafana mimi, anasema mtoto kafana baba yake.
Kwamba amefuata kwa bibi mzaa bibi.
Baba yake.
Kwa hiyo unahisi hao ambacho zakawa sio binafsi.
Hao wa kwake bwana.
Wewe wakati uko unazungumzia nini?
Si ndio hivyo, yani watu ndio wanaposema, sio mimi. Watu wanaposema. Yaani yule wale issue nzima ya Billnass na Nandy kutokuwa sawa inafuatana na issue ya mapacha. Kwa hiyo watu wakawa wameunganisha doti kwamba issue wao kutokuwa sawa, pengine kuna wasiwasi wa huu upatikanaji wa hawa mapacha. Sijui unaelewa hapo. Sasa baada ya hizo story kwa nyingi sana Billnass, kuna clip ikawa ina trend inaonekana Billnass anaongea na simu na Dulla Makabila. Of course Dulla Makabila tunajua ni
Billnass na Dulla wameanza urafiki lini? Unajua ukishakuwa karibu na Dulla lazima tuweke alama ya kuuliza.
wale
Wameshakuwa na
wale washikaji wanazinguana sana. Yaani wanazinguana mitandaoni mno.
wanazinguana. Unajua kwa nini nimekuuliza? Kwa sababu gani? Billnass ni mfanyabiashara. Unajua mara nyingi mfanyabiashara kule anakwendaga Dulla na wenyewe wanaenda. Kule Ikulu ni mahali patakatifu.
Kabisa.
Ndio maana nikakuuliza hao wameanza ushikaji lini? Kwa sababu ukiangalia Billnass mfanya biashara. Na mfanya biashara asilimia kubwa huko wanaendaga kwa ajili ya kuweka makontena safi bandarini. Si unanielewa?
Sawa.
Clip inasemaje bwana Adabu?
Hiyo clip bwana, inaonekana Billnass kapigiwa simu na Dulla Makabila.
Aha.
Dulla anamwambia ndugu yangu wewe umerogwa.
Ehe, basi.
Huyo Nandy amekuroga.
Basi jambo kalibeba Dulla.
Yaani haiwezekani wewe Billnass, wewe tu wewe unamwaza Nandy kila sehemu.
Jamani si mapenzi.
Nandy mbona hakuwazi hivyo?
Kwa hiyo usiniambie kwenye ile ndoa anayempenda sana mwenzeni ni Billnass.
Billnass inaonekana amefollow sana kwa Nandy kuliko Nandy amefollow kwa mume wake Billnass.
Sasa mbona Nandy ana wivu sana sasa? Unaambiwa mtu ambaye humpendi huwezi kumwonea wivu.
Wivu si kawaida, si ndoa hii.
Ila hiyo ipogo. Angalia asilimia kubwa watu ambao muda mwingi lazima akague simu ya mwenza wake, muda mwingi lazima amfuatie na kumpeleleza. Asilimia kubwa wao ndio wanakuwa na mambo machafu vibaya mno. Kwa sababu anaogopa kile anachokifanya asije akafanywa na yeye itamuuma. Kwa hiyo bora baki anafanya yeye tu, ndio yuko hivyo. Kwa hiyo unakuta mwanamke ana wivu sana, lakini hao sasa ndio wale wataalamu wa kudanki danki kwenye vichochoro.
Sawa sawa.
Au hata mwanaume Angalia asilimia kubwa sema hivi, huyu jamani muuni, lakini mbona kwa mke wake ana wivu sana, sababu anajua kwa sababu yeye anafanya uhuni, kwa hiyo hataki na yule mwenzake aufanye. Ndio iko hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo yule ambaye ukuta saa zingine mwenye wivu zaidi kwa mwenzake, huyo ndio mfanyaji.
Ndio hivyo bwana, akamwambia bwana huyu anakuroga. Huyu anakuroga kabisa na Billnass kule akamuuliza bwana, akamuuliza kwa hiyo hapa ili kafara ili ya kutoa ili nilogezewa silogezewa tunalitoka shingapi?
Ila Dula chonganisha ndoa ya watu.
Akamwambia wewe bwana, wewe ukiniambia ukiwa sawa tu nipange nikupeleke sehemu. Hiyo sehemu ukienda huko lazima mambo yakae sawa yani. Kwa hiyo akamwambia tutaachana. Akamwambia yani hiyo nyinyi mtakuwa mwachani kwa sababu ya mtoto tu, lakini yani mahusiano hayatakuwepo kivile, ila mtakuwa karibu kwa sababu tu ya mtoto. Basi.
Kwa hivyo Dula ana mpango kumpeleka Billnass kwa mtaalamu kwa ajili ya kurekebisha ndoa.
Rekebishe vizuri kabisa, mnyooshe.
Sasa wasikosee kumnyoosha, yule ni mama kijacho mtarajiwa na ana mapacha yule. Kwa hivyo bwana, kwa Nandy jiandae kurogwa ndugu yangu.
Naam, ajipange. Kesi ishakuwa ngumu hiyo.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ajipange, anaenda kurogwa.
Lakini umenifanya mimi nizue taharuki sasa hivi.
Kwa nini?
Umezua taharuki.
Kwa nini?
Kwamba kumbe Billnass anampenda sana Nandy.
Unajua?
Maskini. Ndio maana hata baadaye baada ile skendo yetu ile mtu nini la mtumba lile, lakini bado alafu bado tena Nandy akawaga na kwenye mahusiano na mtu mzito, lakini bado.
Lakini baadaye.
Sasa kweli nimeamini. Nimeamini kweli mwanaume anampenda zaidi mwanamke.
Alafu kuna siku nitakuja hapa. Nitakuja hapa nitazungumza kwa undani.
Na inavyoonekana Nandy anampelekesha sana Billnass.
Kwa undani. Sana. Nitakuja kuongea kwa undani juu ya hili sakata zima la bwana Billnass kunyoa kipara. Na baada ya kunyoa kipara ndoa ikawa imeshamiri.
Aliambiwa.
Yani Nandy akawa furukuti. Nitakuja na sababu.
Aliambiwa anywe kipara.
Sasa sababu ipo, mimi nitakuja kukuambia hapa kwa nini bwana Billnass alinyoa upara. Na nikumbushe upara ule umenyolewa kwenye video na Mbosso.
Ama mambo za hivi zimeanza muda.
Nitaota mabawa nipa hadi mbingu ya sita,
Ndio. Ile namba 1.
heshima na baraka zikufae, na baraka zikufae kwa Mola na malaika.
Sasa mbona unatuweka njia panda ndugu yangu?
Sasa mimi ndo nakwambia nikija siku nyingine hapa, ombeni niishi sana. Ombeni niishi sana.
Malizia basi mchezo.
Lakini siku hiyo ikitokea nimerudi tena hapa na sakata la Billnass na Nandy, nitakwambia kwa nini Billnass alinyoa upara na ndoa yake na Nandy ikanyoka hivi.
Hii ndoa ina mengi kumbe chini ya carpet na hatuyajui.
Ina mengi sana.
Si niende nikamuulize chati.
Akujibu hilo. Hilo nalijua mimi tu, najua mimi tu.
Hajui.
Bwana, shout out za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yep.
Sisi tuna sign out bwana.
Yep.